Unatakiwa uvijue viwili. Ardhi ina maajabu sana, lakini katika maajabu yake unatakiwa utembee na vitu viwili, unatakiwa kuvijua. Amen. Kuna neno na kuna roho. Mungu alitumia kanuni hizi mbili. Wakati wa uumbaji, Mungu alitumia kanuni mbili, neno na roho. Tuko pamoja? Naomba utulize ufahamu, na kama una daftari, una diary, basi ingependeza mahali ambapo naona kuna point usiache kuiandika, itakuwa msaada katika maisha yako. Mungu alitumia kanuni, na hizi kanuni ndio zinashinda watu kuzijua, na ndio maana Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwamba kuna neno na kuna roho. Wakati wa uumbaji mbingu na nchi, wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, hivyo alitaka tuzitumie ili tufanikiwe, lakini lile jitu lishetani likatangulia kuzitumia pia, likawafundisha likafanikisha, likawafundisha watu wake. Wakati Mungu anahitaji tutumie kanuni, nataka utembee kwenye kanuni. Amen. Usijue kanuni za Mungu ni za namna gani. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Mungu anatamani tuzitumie kanuni, lile jamaa, lile jitu lilusfa likatangulia likazijua, maana lilikuwa pamoja na Mungu, lilijiinua tu. Amen. Haleluya. Likatamani kuwa katika hali ya utukufu. Na ukisoma vitabu vya historia uumbaji wa Mungu, Yesu alikuwepo kabla ya hawa malaika, alikuwepo. Sasa ule utukufu wa mwana pekee wa Mungu ndio uliosababisha ili jitu liwe na wivu ndani, kwa sababu lenyewe lilikuwa likishika sehemu yake ya uimbaji, lilikuwa linamfurahisha Mungu kabla halijaasi. Sasa kwa sababu lilijua vitu hivi, likashuka na hizo kanuni za Mungu, likawafundisha watu wake, wafuasi wake kuzijua kanuni. Naomba utulize ufahamu wako ili utembee na kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika kutembea na kitu, mafundisho ya leo yatakupa picha. Amen. Yatakupa picha, yatakupeleka mbali. Unaweza ukawepo hapa lakini yakakupeleka mpaka nyumbani kwenu, yakakuonyesha wazazi wako, yakakuonyesha ndugu zako wanavyotabika, yakakuonyesha ardhi, yakakuonyesha mambo mengi, ukawaona mpaka majirani zako wale wanaoteseka. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu alitamani kutufundisha kanuni alizozitumia katika uumbaji. Amen, haleluya, haleluya. Lakini lile jitu likatangulia kuzitumia pia, likafanikisha, likawafundisha watu wake kuzishika kanuni, kutumia udongo, likafanya machafuko. Sasa yeyote anayependa kutembea na kanuni, neno au roho, atafanikiwa. Haijalishi yuko kwa Mungu, haijalishi yuko kwa shetani. Sijui kama tunaelewa. Mtu anayetumia kanuni, mtu anayetumia kanuni, kama kwa shetani mtu atatumia kanuni, atafanikisha kanuni zile. Kama mtu wa Mungu akifundishwa akazielewa kanuni za Mungu, basi atafanikisha katika kanuni. Na humo ndimo kuna maarifa pia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Katika vitu ambavyo vinaonekana ni vidhaifu, ndimo kuna hekima na maarifa ya Mungu. Amen, haleluya. Tumekuja kuharibiwa akili, Kila kitu watu wakamsukumia shetani. Shetani hajaumba hata sisimizi, hajamuumba. Kila kitu chini ya jua na kwenye mbingu ni Mungu mwenyewe, lakini amejaliwa kuchukua kanuni. Sasa wewe ni mwana, ameni, haleluya. Wewe ni mwana wa aliye juu, mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja. Au kwa shetani kuna watu saa nyingine wanaweza wakatengeneza kanuni. Kabla sijafika huko, naomba tusome mwanzo wa uumbaji. Mungu aliumba nini? Mwanzo 1:1. 1:1. Nani anisomee?
Imeandikwa, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio. Hakuna maiki. Naomba uje ukae huku. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ehe. Je, ukae huku. Kumbe maiki unayo. Sasa haya, tumia maiki, kaa hapo. Mwashie maiki. Tuendelee wakati unaendelea kusoma, tuende na muda. Yeah. Hapo
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
mwanzo Mungu aliziumba, aliumba mbingu na nchi. Cha kwanza kuumba, Mungu aliumba mbingu
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Haleluya. Sikia, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, mbingu na ardhi. Amen. Haleluya. Nayo nchi ilikuwa utupu, tena bila umbo, na giza likawa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso. Amen, haleluya. Mungu alisema na iwe hivi kwa neno. Amen. Alitumia kanuni, akasema na iwe mbingu, na iwe nchi, na ikawa. Ni neno alilolitamka mpaka vitu vyote vikatokea, ni kwa neno, lakini bado likaja na giza tena, likakuta hiyo nchi haina umbo lolote, hakuna kitu. Giza nalo likaingia pale likatawala. Lakini kanuni ya pili, Mungu akaituma roho, roho akatulia. Sasa katika kanuni hizi mbili ambazo Mungu alizitumia, neno na roho, ndivyo ambavyo nimesema kwamba hata shetani anapenda kutumia kanuni akawafundisha watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Neno na roho. Ndio maana nisema nchi ipewe neno, ardhi ipewe neno, maana inasikia. Jina la Bwana libarikiwe. Na roho atulie. Sasa shetani anaweza akatumia neno na akamtuma roho, roho wa kuzimu. Hapo haijalishi, maana sehemu moja imeandikwa msiamini kila roho, zijaribuni hizo roho. Je, zinatokana na Mungu? Hiyo ambayo haitokani na Mungu ina maana inatoka kwa nani? Hata shetani anamtumia roho wa kuzimu kufanya jambo, lakini pia anatumia neno kufanya jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Roho wa Mungu akatulia, shetani akatuma giza lake likatulia kwenye vilindi vya maji. Mungu alipote na maji akawapo, kumbe na vilindi, shetani akaweka giza lake. Ndio maana ukiombea mtu maji wanaanza kupiga kelele kwamba oh, kanisa la maji, oh, sijui yameenda wapi. Ndio maana niliuliza wale wanaobatiza huko Roma wanaenda wanawabatiza labda, au walokole wanapeleka watu kwenye mito kuwabatiza.
Wanatumia juisi? Huwa wanatumia juisi? Wanatumia nini? Wanawabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, alafu nawaambia umekuwa kiumbe kipya. Hakuna kiumbe kipya kwenye kuzamishwa tu kwenye maji. Hii ni ishara. Neno ndo linaweza kumfanya mtu kuwa kiumbe kipya, na neno linakuja kama maji. Haleluya, haleluya. Sasa mtu akisema hilo kanisa wanaombea maji, sijui wanaombea nini, si maji. Nani ana shida bila kuoga? Kwa nini wanakunywa maji? Haleluya, haleluya. Wakiwa na mapadiri wao na kwenye masherehe yao kwenye masherehe wanajaza makatoni ya maji wanaleta. Ili iweje? Si maji ni mkosi? Sasa kama maji ni mkosi, siwezi kutamka neno nikampa mgonjwa akaitumia. Basi na wao wasiweke maji, wasiwaambie watu tunaenda kuwabatiza kwenye mito. Hiyo mito ina juisi au ina uji wa udaga? Una uji wa udaga huko? Si maji. Haleluya, haleluya, haleluya. Kanuni zikatulia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 1:10 Luka mpaka 10 na 12.
Imeandikwa, Mungu akapaita pale pakavu nchi, na kusanyiko la maji akapaita bahari.
Ndio.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake juu ya nchi.
Ambaye
Ikawa hivyo.
Haleluya. Mungu akasema nchi na itoe majani kwenye ardhi. Kila kitu akaanza kutamka. Amen. Itoe nini? Majani. Akasema itoe majani. Mstari wa ngapi? Mungu akasema nchi na itoe majani, mimea itoayo mbegu na miti ya matunda izaayo matunda kwa jinsi yake, ambayo mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Alitamka neno kwamba vichipuke vitu kwenye ardhi, kwenye udongo, kila mti unaotoa mbegu zake, kama nilivyokuagiza kuleta nini? Mbegu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ikawa hivyo. Amen, haleluya. Haleluya. Twende tutaelewana. Twende tutaelewana. Twende tutaelewana. Jina la Bwana libarikiwe. Ikawa hivyo. Lakini kinachokuja kubadilika hapa, Mungu ametengeneza kwa neno na kwa roho. Shetani naye anaichukua ile nchi, anauchukua ule udongo, anatengeneza mambo anayojua mwenyewe. Anga linachafuka, hali ya hewa ya udongo inachafuka. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini Mungu alihitaji kwa watoto wake, tunapopata neema na kibali cha kutambua haya, tukajifunza haya, tamka, tamka neno, Roho wa Mungu asimame kukusaidia. Haleluya. Tamka neno, Roho wa Mungu asimame kukusaidia. Kuna nchi zingine, kuna ardhi nyingine haifai, wenda ishatamkwa, jina Bwana libarikiwe. Lakini kuna sehemu nyingine, ardhi nyingine, au nchi nyingine, au udongo mwingine, ni mahali Mungu amepaketisha jina lake. Ndio maana hata Yakobo, ukisoma habari zake, wakati anakimbia vita ya ndugu yake Esau, anakimbia ameshachoka, ana chakula, ana nini, ana mavazi, amechoka, anaenda kulala sehemu. Hapo alipoenda kulala akaweka na mawe kwenye kamti, anaona ngazi, anaona ngazi imeshuka toka juu mpaka chini, akaona maono. Aliposhtuka, kabla hajashtuka akasema, kumbe mahali hapa ni lango la kuingilia mbinguni. Hapo na kwenyewe kulikuwa ni neema kwamba mazingira yale ni lango. Haleluya! Kumbe hata mazingira unayoishi nyumbani kwako iwe ni lango la kuingilia mbinguni, iwe ni lango la Bwana. Haleluya! Kama kuna lango la mbinguni.
Jina la Bwana libarikiwe. Hapo ndipo Yakobo alipoweka nadhiri yake, baada ya kuona kwenye ile nchi, ile ardhi, kumbe kuna nuru, nimekimbia huku na kule, basi naweka nadhiri hapa, naenda kumtumikia Bwana. Anasema kitu kidogo ambacho kwa akili ya kibinadamu kinawezekana kikawa ni kicha ajabu. Yakobo anasema ukinijalia nikapata chakula, nikapata mavazi, nikala nikashiba, hakika kila utakachonipatia na kutolea moja ya kumi. Hapo ndipo alipoona nadhiri yake aitoe, maana ameingia kwenye nchi, kwenye ardhi yenye majibu, ardhi ambayo malaika wanashuka na kukwea na kupanda. Mahali ulipo, malaika wa Bwana wasimame katikati yako. Haleluya! Mungu akupandishe katika viwango, akushushe kuwachukua wengine, akupandishe katika viwango, akushushe kuchukua vitu vingine, akupandishe katika kiwango, akushushe kuchukua kitu kingine kipya. Haleluya, haleluya! Kuna wakati mwingine anatufundisha Bwana, anatupandisha alafu anatushusha tuchukue vitu vingine. Ndio hapo tunaposhuka kuchukua kitu kingine, akili inatulia, inatamani kujua kuna siri gani imejificha ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kanuni yoyote ile mtu akiitumia, aidha kwa shetani, aidha kwa Mungu. Ndio maana unaona hata watu ambao wako upande wa shetani, mtu yuko tayari kutoa sadaka hata kwa wapendwa wake, yaani anatoa watoto wake, anatoa kafara, na yeye anahitaji mafanikio. Usifikiri kwamba hafanikiwi. Amen, haleluya. Huyo naye amezoea kutumia kanuni hiyo, na shetani anamwambia ukitumia kanuni hii utafanikiwa. Kwa hiyo anadiriki kuwatoa wapendwa wake, anadiriki kuwatoa awapendao ili afanikiwe. Ametengeneza kanuni ile, na huwezi kumwambia habari za Mungu tena. Haijalishi yale mabaraka naye alionayo, mafanikio yanamtesa kiasi gani, hajui hata kama yanamtesa, lakini anachokijali, ana nyumba, ana gari, ana makampuni, ana manini, ana magari ya kubeba mafuta. Yani anachokijali ni hicho, haijalishi yeye ameingia kwenye kanuni. Kumbe wewe unatakiwa kushika kanuni za Bwana peke yake, alafu uone matunda. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kuna viwanja vingine, vitu vingine, huenda kuna viwanja vingine vya ukoo, niko kwenye udongo. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa nini ardhi inaweza ikakukataa au ikakukubali? Msingi wa somo uko hapo. Ikakukubali, ikakukataa usimiliki, au ikakubali uimiliki. Saa nyingine Mungu atupe neema. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna ardhi zingine zinamkataa mtu, inakataa kabisa kwamba hata uilime vipi haitakukubali. Mungu alimwambia Ibrahimu, toka kwenye nchi yako, toka kwa baba yako. Aliona wametengeneza miungu, wamekubaliana kwa miungu yao, wamekubaliana kwa mambo ya ajabu, wamesaini. Mungu akaangalia ni nani sasa, hii nchi hii, udongo huu, ardhi hii imechafuka, wamemwaga damu, wametoa masadaka ya kafara kwa ajili ya kuiabudu miungu mingine, lakini naona huyu hajakubaliana na hayo. Anamwambia toka, hiyo nchi huwezi kubarikiwa, imeshakataa. Toka wewe na ndugu zako, toka na familia yako. Akatoka, anamwambia nitakupeleka kwenye nchi ninayoijua mimi mwenyewe. Amen, haleluya, yeah. Haleluya, haleluya. Mungu aliona hiyo nchi imekataa, nitakwenda kukubariki huko. Mungu akameshaandaa ardhi, Udongo wa familia uliwakataa. Amen, haleluya. Una hata hapa, Mungu atusaidie, tunaenda kununua ardhi, tunanunua viwanja, tunaenda kulima. Unaweza ukakuta inakukataaje ili usimiliki. Inaweza ikakukataa usimiliki au ikakukubali. Unatakiwa utumie kanuni zote mbili. Amen, haleluya. Tamka neno, semesha ardhi, alafu Roho wa Mungu atulie, Roho wa Mungu aone ulichokitamka. Roho wa Mungu ndiye aende kufanya mazingira yale yawe ndio madhabahu ya Bwana. Nyumbani kwako, shamba lako, kiwanja chako, mwambie Baba, hii ni madhabahu yako. Ndio maana unatakiwa hata unaponunua kiwanja, unapojenga nyumba, itolee dhabihu. Mwambie Baba, naleta dhabihu hii kama madhabahu yako ilivyo hapa, naomba hata kwangu iwe ni madhabahu yako. Haleluya. Mwambie hii dhabihu naitoa hapa, ambayo ni shukrani mbele zako, natengeneza madhabahu nyumbani kwangu. Nitakapokuitia nyumbani, Baba uitike. Takachokifanya nyumbani kwangu, Baba onekana. Roho wa Mungu atulie pale, malaika wa Bwana wafanye kazi pale. Kwa nini? Kuna koo zingine watu wana viwanja vya ukoo, watu wanapewa mali za ukoo, wanafarakana. Amen. Wanafarakana, ni ndugu, ni baba wadogo, ni mashangazi, wanawadhulumu watoto wao, watoto wa makaka, mtu amekufa labda na maviwanja kadha wa kadha, wanafarakana. Wakifarakana, kuna mtu anaweza akachukua kanuni, akachukua udongo, akasema kwa sababu tumedhulumiwa, nachukua huu udongo. Hakuna mtu ambaye ataishi kwenye mali hii, kwenye udongo huu, kama ni mali ya babu, kama ni mali ya baba, hakuna atakaye pata watoto hapa, hakuna atakayejenga kwenye udongo huu. Anatumia kanuni. Roho wa kuzimu naye anasikia. Amen, haleluya, haleluya. Kama vile mwingine anaweza akatumia hata kanuni. Mimi niliona hapo siku moja nilipanda mapapai nyumbani kwangu, yakatoka mapapai dume, yanatoa maua tu lakini hayazai. Amen. Wakaniambia ufunge magunzi, si magunzi, nikamwambia magunzi gani? Nikang'oa nikapanda mengine. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Mwingine anaweza akatumia staili ya mapapai kwamba kama mapapai yako mapapai dume ambaye hayawezi kuzaa, yanatoa tu maua, hakuna kitakachozaliwa kwenye ardhi hii. Amemaliza. Kwa hiyo kuna watu anaingia kwenye ardhi ya mtu hajengi, ndio unakuta mijengo mikubwa, mtu amefurumua mijengo, lakini mpaka wanaotea hapo, mpaka wanakunya mbwa, watoto wenye kufanya zinaa, yani mpaka unajiuliza hii hela ya huyu mtu iliishia wapi? Huenda kuna ardhi ambazo ni za ukoo wamegombana, alafu watu wengine wameamua kujimilikisha wenyewe, alafu wenye mali wakatamka neno, wakatumia kanuni, ukiingia kichwa kichwa inakula kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu tumeishi kwenye familia zetu, kwa wazazi wetu, tumekutana na haya bila kujua kwamba kuna vitu gani. Nikueleze ukweli, kwa neema ya Mungu na msaada wa Roho Mtakatifu, ardhi inasikia. Ardhi inafanyaje? Ardhi inafanyaje? Aliyeiumba aliambia itoe miche, toa matunda, toa mbegu kwa jinsi yake, ikaanza kutoa, ikaanza kutoa vitu. Amen. Ikaanza kutoa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Hapa nilikuwa nimeandika kuna viwanja vingine vya ukoo watu wanaweza gombana, eh? Akitokea mtu akatoa laana ya udongo, huwezi jenga au kulima au kupata. Kuna ardhi zingine haziruhusu chochote, ila mikosi, vifo, magonjwa. Ukipata hela ili ujenge, magonjwa yamefika. Haleluya. Na ukiwa na mawazo ya kujenga, Ukiwa huna mawazo ya kujenga, pesa unaiona. Haleluya. Haleluya. Vitu vinaibuka. Hayo ndio maisha wanadamu wanaishi nayo. Kuna ardhi zingine watu walishatamka kama hivyo ambavyo nimetoa mifano, labda matunda hayo mapapai, kumbe ni papai dume ambalo halizai au ni mti fulani. Watoto wanaweza kasoma wakafika vyuo vikuu, amen, wakasoma, lakini mwisho wa siku wa kupata ajira hakuna chochote, ila mpapai umepamba na maua yametokea na majani limenenepa hivi, lakini ni du. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama ni mabinti, kama ardhi ilitamkwa neno kwa kanuni za kishetani, wanaweza wakawa ni watu wa kuzalia nyumbani, hawaolewi. Ukiwaangalia usoni ni mabinti mazuri, jina Bwana libarikiwe, ni makwini, lakini hakuna kinachoendelea. Magonjwa hayo, hali ndio zinazowatesa wanadamu. Una neema kusikia haya, lakini kuna watu wanateseka. Kuna watu wanafanyaje? Wanateseka. Hakuna maendeleo. Kuna nyumba zingine tunapanga, mnapanga, mnaishi, lakini kuna vitu. Ndio maana nimesema Mungu kuna sehemu anaona ni nchi ya kuhama. Ndio maana mimi kilio changu kikubwa mbele za Mungu ni nyie, kila mtu awe na sehemu yake ya kuishi, kila mwana wa Mungu. Haleluya. Hata Yesu alipozaliwa, Mungu anamwambia Yusufu, mtoe mkimbize sehemu fulani. Aliona nchi imechafuka, wanataka kumwaga damu ya watoto, kuweka laana kwenye udongo. Akasema mtoe. Kwani Mungu alikuwa ameshindwa kumdhibiti? Lakini alipotoweka yule mtoto akampeleka Yusufu na mama yake akapeleka, vitoto vikaanza kufanywaje? Ovyo ovyo, vitoto vya kiume. Damu ikamwagika, hali zikalaniwa. Yalipoisha, Mungu akaruhusu kwa wakati wake kumrudisha. Yesu alipokuwa akajitambua, hata walipomtafuta kwa ubaya alitulia, ili damu yake tena imwagike kusafisha damu za watoto, na sisi tukombolewe hapo hapo. Haleluya! Itoke kwenye laana. Yaani damu ya Yesu ndiyo itengeneza mazingira ya kuondolewa laana, tupate neema ya ukombozi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Ezekiel 22 mstari wa 23 mpaka 26. 22, 23 mpaka 26. Yeah. Nisomee Gloria.
Ezekieli sura 22 mstari wa 23 imeandikwa, neno la Bwana likanijia kusema,
Neno la Bwana likanijia kusema.
mwanadamu, uiambie nchi, wewe u nchi isiyosafika, wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Fitina ya manabii wake imo ndani yake, kama simba aungurumaye akilalua mawindo. Wamekula roho za watu, hutwaa kwa nguvu hazina ya vitu vya thamani. Wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. 26. Makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, Nami nimetiwa unajisi kati yao.
Haleluya. Haleluya. Neno la Bwana likanijia kusema, Ezekiel, mwanadamu, iambie nchi. Na wewe leo iambie nchi. Mwanadamu, iambie nchi. Inasikia. Amen. Inasikia. Tulisoma Jumapili Musa anapoiambia nchi ipasuke iwameze watu waliomkataa Mungu, kifo ambacho hakijawahi kutokea, special kutoka kwa Bwana. Aliomba oda. Mungu Roho wa Mungu akaona, akatamka neno ipasuke, ipasuke, alafu iwameze. Alafu sina kesi. Sio mahakamani wala kituoni. Jina Bwana libarikiwe. Maana wakienda kuwapima watu hawaoni kidole chake wala kiganja chake. Amen, haleluya. Akaomba order special na Roho wa Mungu akatulia. Ardhi ikakubali. Amen. Sasa hapa anasema neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, iambie nchi, ewe nchi, ewe udongo usiyesafishika,